Tuende katika mazingira kama haya.
Nitarudi kwa wewe. Ni kijana Mapunda, unadhani changamoto za vijana zimetufikisha hapa na hasa suala la ajira?
Hapana, kwa sababu sisi kama vijana wote tunatambua namna ya utafutaji wetu ambao kila siku tunaweza kutafuta. Na kama swala la ajira au changamoto ya maisha ndio imetufikisha hapa, mbona kipindi cha Magufuli hawakufanya? Mbona kipindi cha Jakaya Kikwete hawakufanya? Je, vijana hatukuwepo? Tulikuwepo. Kwa hiyo narudi pale pale nilichokizungumza awali kabisa kipindi nazungumza hapa. Maswala haya yanazalishwa na uchochezi kama nilivyozungumza awali. Ndugu yangu alikuwa anadadavua vizuri kuhusiana na hotuba ya Rais Samia juzi alivyokaa na wazee wa Dar es Salaam. Kuna kipindi mimi najiuliza maswali mengi sana. Yaani mpaka najiuliza hivi watu wanatambua wanachokitaka, wanataka nini? Yaani kuna vitu nikijiuliza huwa sipati majibu. Na pia ndugu mtangazaji, ukibaitika kukutana na wale wanaosema tunataka katiba mpya, sawa? Miongoni mwa watu wanaotaka katiba mpya na mimi nimo. Na sisi watu wa opposition wote tunataka katiba mpya. Lakini kuna mchakato elekezi ambao upo, umewekwa kisheria kabisa. Ni namna gani ya kuifikia katiba mpya. Umenielewa vizuri eh? Sio kwa staili hii, na huwa tunawashauri. Sasa ukiwauliza wale wanaoandamanaga wale, Chadema wamewahi kuandamana mara nyingi sana kuhusu katiba mpya, sawa? Sasa ukikutana nao muulize swali, kipengele gani ambacho wewe ukitaki kwenye katiba ya sasa? Hajui. Muulize tena kwenye hiyo katiba mpya ambayo wewe unataka katiba mpya, unataka kiweko kipengele gani? Hajui. Lakini mimi ukiniuliza nitasema katiba ya sasa ina nini, katiba mpya nayo tunayohitaji na kuitarajia tunataka iweje, naweza nikaielezea. Lakini pia najua katiba mpya inapatikana vipi. Sio kama unanielewa vizuri. Sasa maswala haya, narudi kwenye msingi wa swali lako, sio chanzo cha hayo ya kusema sijui maisha, sijui kufanyeje, sijui nini. Sasa hivi asilimia kubwa, kama mnafuatilia vizuri, kama mnafanya tafiti vizuri, kwenye simu zetu polisi wanatuma message kwamba mjiepushe na nini, vikundi vya uchochezi, kujiunga na magrupu ya nayechochea na nini na vitu kama hivyo. Huko ndo kwenye vyanzo vya hayo. Ishu sio maisha.
Kwenye hayo tunayazungumza, waathirika wakubwa wanakuwa na vijana. Swali nitaleta pia kwako hapa. Waathirika wakubwa wanakuwa vijana. Kama unasema sababu ni uchochezi, maana yake wanaochochewa kwa kiasi kikubwa ni vijana. Hauoni kama kuna tatizo kwa vijana?
Tunachokiongelea sisi wote ni binadamu ambao tuna akili timamu.
Yes.
Kwa mfano, nikupe mfano, na huyu alikuuliza swali. Asilimia kubwa waliokuwa wameyazungumza tutakinukisha ni Watanzania na wengine ni viongozi wa vyama vya kisiasa. Lakini hawa wanaojiita wanaharakati ni vijana wenzetu, lakini hawako hapa. Wanasema tarehe fulani tokeni barabarani kinukisheni. Wao walikuwepo. Wewe mtangazaji ulikinukisha, ulikuwepo kwenye kukinukisha?
Hoja yako ni nini?
Hoja yangu ni kwamba watu wanapotoa maneno ya uchochezi na kuhamasisha watu, tuna haja ya kujiuliza na kujitafakari kwamba je, hili ninalo kwanza hili lina usalama kwangu? Na kwa kupitia hiki ninachoshauriwa ndio hatima ya hiki tunachokitarajia? Sisi tunaamini katiba mpya ni lazima na tutaendelea kuidai na tutaidai kwa mujibu wa utaratibu ambao umewekwa. Lakini hapa juzi kati Mama Samia alizungumza mwenyewe wazi kwamba bwana, uchaguzi umepita, kama kukanyagana tumekanyagana. Tunaomba viongozi wote wa vyama vya siasa tukae sasa, tutengeneze nchi yetu, tukubaliane sasa, nyinyi mnataka nini? Ile meza ya maliziano, sio? Wote wamekataa. Sasa kama wamekataa, wanataka nini sasa? Kwa sababu si tunataka katiba mpya, sio? Alafu tunataka tume huru ya uchaguzi, sio? Alafu sijui tunataka mali nini sijui, sio? Sasa hayo mambo yanapatikana vipi bila kukaa?